Hapa nyuma yangu ni kisima hichi ambacho kilichimbwa hapa kwa ajili ya kuwasaidia wakazi wa kijiji hichi pamoja na waumini ambao watafika kufanya ibada zao katika msikiti huu mkubwa kabisa. Kisima hichi kimechimbwa kwa ajili ya almarhum Barakat Muhammad Arriyami, ametangulia mbele ya haki na sasa hizi thawabu zinamwendea yeye huko alipo. Tunamwomba Mwenyezi Mungu amkubalie amali hii ambayo imefanywa kwa ajili yake, na kama ambavyo kamera hii inakuonesha umati wa wanakijiji hawa, wanawake kwa wanaume, wakubwa kwa wadogo, ambao wameweza kufika leo kwa ajili ya kufunguliwa kisima hichi na kukabidhiwa rasmi, na maji haya yaweze kuwasaidia katika maisha yao ya kila siku, kama vile Allah tabaraka wa taala alivyosema, waja'alna minal ma'i kulla shay'in hayy. Kutokana na maji kila kitu ndiyo kinapata uhai. Hivyo maisha yetu sisi wanadamu ni maisha ambayo yanategemea sana umuhimu wa kupatikaniwa kwa maji. Hata serikali zetu vile vile hufanya juhudi kubwa kuhakikisha vijiji vyote na mitaa yote inapata maji. Muomba Mwenyezi Mungu na sisi atujalie, atupe watoto wema, watoto ambao watakumbuka na sisi tukiondoka katika maisha haya duniani waweze kutufanyia kheri kama hizi, ima watujengee misikiti, ima watujengee madaris, ima watuchimbie visima, ima wasaidie mambo mbalimbali, na thawabu za mambo hayo zitufikie katika makaburi yetu. Anasema fad'u lahum, waombeeni dua. Kwa hiyo jazaa ya kumlipa ndugu yetu huyu ambaye amefanyiwa sadaka hii Barakati Muhammad Arriyami ni kumwombea dua. Barakat Muhammad Arriyami
بركات محمد الريامي، اللهم اغفر له وارحمه واسكنه في الجنة.
askinhu fil janna. Amin.
اللهم اغفر له وارحمه واسكنه في الجنة.
Amin.
اللهم اغفر له وارحمه واسكنه في الجنة. اللهم اغفر له وارحمه واسكنه في الجنة. يا الله يا الله بالخاتمة. اللهم اغفر له وارحمه وعافه واعف عنه وأكرم نزله ووسع مدخله وغسل بالماء والثلج والبرد والنقه من الخطايا كما ينقى الثوب الأبيض من الدنس، وأدخل الجنة من عذاب القبر والفتنة من عذاب النار برحمتك يا أرحم الراحمين يا أرحم الراحمين يا أرحم الراحمين.
Amin.
صلى الله على سيدنا.
Muomba Mwenyezi Mungu ajalie thawabu za zitakazopatikana katika kisima hichi ama watumiaji wa maji haya, Mwenyezi Mungu amfikishie katika kaburi yake na ajalie kaburi yake iwe raudha min riyadhil janna, wala sijalie kuwa hufra min hufari niran. Tunamwomba Mwenyezi Mungu afanye uzuri ugeni wake huko alipo na ampandishe daraja na sisi atupe husnu al-khatima. Na hii ndio kazi ambayo Jamiiyatul Firdaus Al-Khairiyya inaifanya katika vijiji mbalimbali, mikoa mbalimbali na Tanzania kwa ujumla. Nyinyi wapenda kheri, tunavyowaletea vitu mbalimbali vya kuwaombea ndugu zetu, ikiwa ni madaris, misikiti ama visima ama sadakati mbalimbali, hamtuangushi, na sisi tunaahidi kwenu kwamba hatutowaangusha. Mnachokitoa tutakifanya kile ambacho kimekusudiwa, na makusudio ya pesa zilizotolewa ni kuchimbwa kisima hichi kikubwa, na alhamdulillah kimechimbwa, maji yamepatikana, watu wote wamekusanyika na furaha na kushukuru kwa msaada huu mkubwa. Mzee wangu Sheikh Rashid Ar-Rawahi ambaye yeye ndiyo kiunganishi kikubwa kati ya waliotoa na waliopewa, na hatimaye leo kisima hiki kimechimbwa, maji yamepatikana, na umati uliohudhuria hapa ni ishara kubwa kwamba walikuwa na mahitaji haya na wamefurahika sana leo kwa kusikia viongozi wa Jamiiyatul Firdaus Al-Khairiyya wamefika kwenye kijiji chao cha Baga na kuwakabidhi rasmi kisima chao hiki.
Tumewashukuru sana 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 Firdaus, tumewashukuru sana.
Tunashukuru jamani wenzetu kwa kutuchimbia kisima cha maji. Sasa tulikuwa tuna shida ya uhaba wa maji ya msikitini, lakini sasa hivi tunashukuru.
Tulikuwa tuna shida ya kisima, kwa hiyo asanteni sana kwa kutuletea maji haya.
Jambo hili shukrani yake haishi mpaka kiyama.
Allahu Akbar. Naam.
Shukrani hili itashukuriwa mpaka.
Sogea hivi kidogo, sogea nyuma kidogo.
Lakini na nyinyi ambao mnatizama clip zetu, Mwenyezi Mungu awape uwezo wa kufanya kheri mbalimbali ili kuwafurahisha umma. Hebu fikiria ni fadhila kiasi gani kwa umma huu ambao umefurahika kwa jambo hili. Allahu Akbar.
شكرا يا ربي، شكرا، هديت قلبي، شكرا، نورت دربي، شكرا.
شكرا يا رب.
شكرا يا ربي.